Ilitanda katika sekta ya anga hapa ama nchini Sudan Kusini kufuatia ajali mbaya ya ndege iliyotokea Jumatatu asubuhi na kuua abiria wote. Miongoni mwa waliofariki ni Wakenya wawili, tukio ambalo limeibua upya hofu kuhusu viwango vya usalama wa anga katika ukanda huu.
Utulivu wa anga ya Juba asubuhi ya Jumatatu ulitoweka ghafla baada ya ndege ndogo aina ya Cessna 208 Caravan iliyomilikiwa na kampuni ya Citylink Aviation Limited kuanguka na kuteketea. Ndege hiyo ilikuwa imepaa kutoka eneo la Yei nchini Sudan mwendo wa saa 3:15 asubuhi, ikiwa imebeba abiria 14 na rubani mmoja, miongoni mwao wakiwemo raia wawili wa Kenya. Hata hivyo, dakika 20 tu baada ya kuanza safari hiyo kuelekea mji mkuu wa Juba, mawasiliano na waongoza ndege yalikatika ghafla. Mabaki ya ndege hiyo yalipatikana baadaye umbali wa kilomita 20 kusini magharibi mwa Juba.
Down the hill where, up the hill where the plane crashes almost 1 hour plus. And coming down, you can imagine we started around lunchtime. Up to now, we are just finishing. So right now we are arranging with the authorities to see how these bodies can be transported to Juba Teaching Hospital mortuary. And then from there, the authorities will be able to manage, because you can see the relatives of the deceased are all here, but the bodies are also burned beyond recognition.
Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Sudan Kusini imesema ripoti za awali zinaashiria kuwa hali mbaya ya hewa ndiyo chanzo cha maafa hayo. Inasemekana ukungu mzito na kutoona vyema kulitatiza juhudi za rubani wakati alipokaribia mji mkuu. Tangu Sudan Kusini ipate uhuru wake mwaka 2011, imekuwa ikikumbwa na msururu wa ajali za ndege. Ikumbukwe kuwa Januari mwaka uliopita, mwaka 2025, wafanyikazi 20 wa sekta ya mafuta waliaga dunia katika ajali kama hiyo eneo la Unity State. Wataaluma wa sekta hiyo wanasema mchanganyiko wa miundombinu duni na ulegevu katika kusimamia sheria za anga unaendelea kusababisha anga ya nchi hiyo kuwa miongoni mwa maeneo hatari zaidi kupaa duniani. Huku uchunguzi ukiendelea, macho yote yanasalia kwa serikali ya Juba kuona ni hatua gani zinazochukuliwa kuzuia maafa mengine angani.
Barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kutazama, ila na kuacha na taarifa za hali ya anga kwa ufupi tu nikikuelezea kwamba baadhi